Mahali pote Mungu alipotembelea watu hawakubaki vile walivyo. Sasa unawezaje kutembelewa na Mungu? Ni vitu vitatu, kumbuka sana. Cha kwanza ni kuabudu. Hata ukiwa nyumbani mwako, maumivu yakiwa makubwa moyoni, pata muda wa kuabudu. Pata muda wa kuabudu. Wewe abudu tu, jiachilie kwa wimbo wote unaojua, unaotoka ndani ya moyo wako, au unaosikiliza kwenye redio, au unaoimba mwenyewe. Jiachie tu kuabudu. Utaona uwepo wa Mungu unashuka. Mungu anapenda sifa na anakaa katikati ya sifa. Na kuna watu wengi katika sifa wameachiliwa. Mtu alikuwa anaumwa tumbo akaachiliwa. Mtu alikuwa na kichaa kikaondoka. Mtu alikuwa na matatizo katika kusikia yakaachia. Mtu alikuwa na matatizo ambayo alikuwa magumu katika uzazi yakaachia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuabudu. Kwa jifunze hiyo silaha, ni ya msingi sana. La pili, jifunze kuombea wengine. Na nisema mambo gani yanaweza kuleta utukufu wa Mungu? La kwanza nimekwambia kuabudu. La pili, kuombea wengine. Kuwa na maombi ya maumivu kwa ajili ya ndugu zako. Wewe inawezekana umeokoka lakini wengine bado. Lakini pia katika kuombea wengine, jiombee na wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu aliomba maombi ya uchungu kwa maumivu makubwa. Na wewe pia inakupasa kuna wakati unalia mbele za Bwana kwa uchungu na maumivu makubwa ili Mungu akupe shida ya moyo wako. Usiombe kinamna namna, usiombe kwa mazoea, usiombe jumla jumla, omba kwa kumaanisha. Na Mungu ni mwaminifu. Jambo la tatu, neno la Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa na Mungu, na bila ya huyu hakuna kilichofanyika. Hivyo ninakuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, mambo hayo matatu yachukue kwa ajili ya upepo na uwepo wa Mungu ambao umetembea katikati yetu siku ya leo. Moja, kuabudu. Moja, kuabudu. Mbili, kuombea wengine na kujiombea kwa maumivu. Kujiombea kwa maumivu, moyo uliopondeka. Unajua maana moyo uliopondeka ni moyo ambao umejiachilia kwa ajili ya Bwana. Na tatu, jifunze sana kukaa kwenye neno. Huwa naambia watu katika huduma zote kwamba kama unaona ni Mkristo huwezi kusoma mstari hata huwezi kusoma hata sura moja ya Biblia kwa siku, uwezekano mkubwa wa kupotea ni mkubwa sana. Sasa asubuhi ya leo ninapenda nikukaribishe katika ibada ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021, na neno kuu ambalo tutakwenda nalo leo kwa ajili ya maombi ya asubuhi ni kuvunja laana katika maisha. Kuvunja laana katika maisha ndio neno kwa ajili ya maombi. Na kwa ajili ya kuweza kuelewa ni muhimu kuweza kutabainishana laana ni kitu gani. Ukisikia mtu ana laana maana yake nini? Ukisikia mtu fulani ana maisha ambayo ana laana maana yake nini? Sasa maandiko matakatifu yametuambia kuhusu laana ni kitu gani. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 28 ameeleza laana ni kitu gani. Kumbukumbu la Torati ile sura 28 kuanzia mstari wa 45. Sikiliza kwa makini. Anasema, na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata. Kwa ukisikia mojawapo inakufuata ujue una laana. Yaani wala hakuna maswali. Anasema utawatumikia adui zako atakawaleta Bwana juu yako. Utawatumikia adui zako, hutakuwa na uhuru. Wewe utakuwa mtumwa tu. Unaweza kuwa unaenda unajua kulima, lakini mtu mwingine ndo anakula mazao yako. Unaweza kuwa unajua kufuga, lakini mtu mwingine ndo anakula ng'ombe wako. Huwezi kujitumikisha mwenyewe na huwezi kuwa na mali kwa sababu wewe ni maskini, ni mtu ambaye una laana. Cha pili, njaa. Maisha mahitaji kila siku. Unaposema njaa ni kwamba huna pa kwenda. Maisha yamekuwa magumu. Pesa zimekimbia. Unafanya kazi unakuta haileti chochote. Ukipata hela zinapotea kama mzaa. Unapata sikio pesa sikio unashangaa mtoto anaumwa nyumbani. Sikio unapata pesa unashangaa sikio umejikwaa. Sikio unapata pesa unashangaa umegongwa na daladala. Laana. Anasema kiu, uchi, mahitaji, uhitaji wa vitu vyote. Sasa naomba unielewe, ndio laana hiyo. Na nasoma Biblia, sisome kwenye maneno yangu mwenyewe. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28 kuanzia mstari wa 45 kuendelea. Kwa ukiona unafika hatua huwezi kula, maisha yamekuwa magumu, uko chini ya laana.
Ndio maana laana. Laana ni pigo, laana ni tabu, laana ni huzuni, laana ni matatizo. Anasema naye atakuvika kongo la chuma shingoni mwako, kwa utakuwa na utumwa usiokuwa kawaida. Shida hata atakapokwisha kukuangamiza. Na analeta laana hiyo ni Mungu, wala sio mwanadamu. Anasema Bwana atakuletea taifa juu toka mbali, kutoka nchi ya dunia, kama rukavyo tai, taifa usiolifahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambao aliangalia uso wa mzee wala alipendelee kijana. Naye atakula uzao wa ng'ombe wako mifugo na uzao wa nchi yako, mpaka utakapokwisha kuangamizwa. Wala hata kuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala wanakondoo wako, hata atakapokwisha kuangamiza. Kazi ya laana ni kuangamiza. Mwisho wa siku upotee. Ngoja nikwambie kitu. Mungu aliyekuumba katika uso wa dunia alikuwa na sababu kwa nini umeumbwa. Kwa laana inakuja kuondoa ile sababu na kuleta mateso. Mungu hakutaka mwanadamu ateseke. Mungu alikuwa na mpango wa wanadamu waishi kwa amani, ushindi, kwa ushindi na furaha, wakimtumainia na kumtegemea yeye. Sikiliza. Anasema nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe, nyama wana binti zako. Mtu mume kati yenu aliye mororo laini sana, jicho lake litakuwa juu ya nduguye, ndugu watagombana. Anasema mwanamke kati yenu aliye mororo ambaye angehatarisha kuweka wawe wake mchini kwa umaridadi na ulaini wa jicho lake, litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani wake. Utashangaa umeolewa au umeoa, mwanaume anaibiwa. Utashangaa umezaa watoto, watoto wanakufa. Utashangaa unakwenda kutafuta mimba, ujauzito kwa ajili ya kupata watoto, mimba inachoropoka. Utashangaa unajaribu kufanya kazi, unakaa kazi kampuni, unaajiriwa leo, kesho inafungwa. Unashangaa unaitwa kwa ajili ya kupata cheo, unashangaa ndio kinafutwa siku hiyo hiyo, kwa sababu ya laana. Kwa kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameoa mke, mke anachoropoka, laana inamfuata. Sio kwa sababu nyingine, kwa sababu ya laana. Mume unashangaa ameibiwa. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunakuja kuomba katika madhabahu hapa, unamwangalia mtu mara tatu, unamuuliza maswali. Kumbe inawezekana amepigwa na laana kwa sababu ya jambo fulani. Laana ni kitu kibaya. Laana ni jambo sio zuri. Naomba niende mstari wa 61. Anasema mstari wa 60, anasema naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiogopa, naye ataambatana nawe. Tena kila ugonjwa, magonjwa ni laana. Ukiona kuna magonjwa yasiyopona katika maisha yako ni laana. Kwa unaposema laana ni kitu kinagusa maisha ya watu katika maeneo mengi sana. Anasema Bwana atakupa kutetemeka kwa moyo na kudhoofika na uzima wako mbele yako, na utakuwa na uoga usiku na mchana. Hakuna mtu anayekufukuza, unashangaa tu, unaogopa. Leo sijui nitakula nini, leo sijui nitavaa nini, leo sijui watakuja kunivamia. Anasema asubuhi utasikiliza kwa makini, mstari wa 67. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni. Na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kichwa cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa njia ambayo nilikuambia. Utaona tena popote, nanyi mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu, kwa kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Utakuwa hata unajua vitu fulani, utatafuta kazi, utatafuta mambo fulani, hata kucha, kwa sababu ya laana. Kwa mpendwa, laana ni jambo ambalo linaondoa utukufu katika maisha ya mwanadamu. Laana ni jambo ambalo linaondoa baraka katika maisha ya mwanadamu. Mzee mmoja alikuwa na ng'ombe zaidi ya 500. Alikuwa ananisimulia. Wakaanza kupukutika, wakabaki 100. Wakaenda kupukutika, wakabaki 50. Akabaki ng'ombe mmoja, naye akapukutika. Akaanza kuomba kwa watu kufagia vibarua kwa sababu alikuwa na ng'ombe toka 500 na hana kitu sasa hivi, maisha yamekuwa magumu. Laana inakula. Laana kazi yake ni kutafuna kama mchwa. Kwa ukisikia mtu ana laana ni mpaka uangamie aishi. Inaendelea kufuatia tu, inaendelea kupata tu mpaka ikumalize. Ndio kazi ya laana. Siku zote nikiona mtu ana dalili zifuatazo, najua anatembea kwenye laana. Mtu ambaye ana matatizo ya akili, akili yake haina utulivu. Asilimia kubwa ni kwamba unakuwa umepigwa na kitu kizito. Laana. Mtu ambaye ana magonjwa yasiyopona, wamekwenda hospitali kote, hakuna kinachokuja. Kuna mtu mmoja ambaye alikuja katika madhabahu hii, Amepigwa laana na mke wake. Mke wake alimtamkia maneno mazito na hali yake ni mbaya, kila akienda hospitali kote haponi, kwa sababu kuna laana inatembea. Mtu ambaye kila siku anaharibu mimba, watoto wameshindwa kupatikana bila sababu ya msingi. Lakini pia kuna mtu anaolewa leo, wiki ijayo anafukuzwa nyumbani kwenye ndoa. Anaoa leo, kesho ana mume au ana mke. Laana. Wakati mwingine inakuwa ni matatizo makubwa ya kiuchumi. Ngoja nikwambie, matatizo ya kiuchumi ni kitu cha kawaida, yanaweza kutokea siku moja, siku mbili, lakini yanapokuwa ni ya kudumu sana ni laana. Sio jambo la kawaida, sio mpango wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu, Mungu ameumba dunia ambayo kuna mchana na usiku. Haiwezekani mchana ukaendelea usiku milele. Ukiona ninaendelea ujue ni laana. Lakini pia kuna watu ambao wenyewe kazi yao ni kupata matatizo tu. Kuna mtu unakutana naye asubuhi unamuuliza habari yako? Ah, si hali ni mbaya sana, nasikia tumbo linauma. Unaenda mchana unamuuliza, anakuambia nasikia kichwa kinauma. Unaenda jioni unamuuliza, sema mguu nilikuwa natembea nikachanganya nimejikwaa. Unarudi asubuhi unamuuliza, anakuambia nilikuwa nimekaa sehemu fulani nikaumwa na kamdudu. Na anatembea kila mara ni matatizo ama baada ya matatizo, hakuna utulivu kwenye maisha yake. Laana imempiga. Na huwezi kuondoa laana. Nitakwambia utaondoaje baadaye. Lakini pia kuna watu wengi ambao wamekufa kabla wakati wao. Ngoja nikwambie, miaka yetu ya kuishi sio mingi. Lakini tukiwa na nguvu angalau miaka 70 basi mpaka 80. Kwa mtu yote ambaye anakufa kabla wakati huo, maana yake kwamba kuna tatizo, sio kawaida. Haikutarajiwa kwamba aweze kufa. Kifo ambacho kinatokea sio wakati Mungu aliokusudia. Laana zinatokana na nini? Laana zinatokana na nini? Ya kwanza, laana inatokana na Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu wa kanisa, akawa anaiba sadaka. Mungu akampiga laana yeye na watoto wake wote. Watoto walikuwa wanasoma shule vizuri, wakaribikiwa. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi nzuri, ikaribikiwa. Akaanza kulia, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Roho Mtakatifu anakuja kufunulia kwamba huyu jamaa alikuwa mwizi anaiba sadaka kanisani. Haitoki hiyo. Na hakuna laana mbaya duniani kama laana ya kupigwa na Mungu. Bora upigwe na mtu mwingine, sio Mungu. Mungu akikupiga huna pa kwenda. Utakimbia kwa nani? Shetani hawezi kuondoa laana. Lakini kuna mwingine ambaye alikuwa ameokoka vizuri akaendelea kuishi maisha ya dhambi. Naomba nikwambie, baada ya kuwa umeokoka, Mungu anategemea kwamba utakuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu. Utaacha dhambi na kuamua kuishia wokovu. Lakini kwa makusudi kabisa unaamua kuishi na dhambi, maana yake unataka laana ya Mungu. Mungu anaondoa wizi. Kijana ambaye alikuja kwenye huduma kwa ajili ya maombi alikuwa na tatizo la kifua kisichopona. Anasema, mchungaji, nimekwenda katika mahospitali yote, nimepigwa x-ray, nimepigwa MRI, nimepigwa unajua mavitu makubwa makubwa anaelezea, lakini hawaoni kitu. Kuja kuangalia ni kijana ambaye alipewa laana na wazazi wake. Kwa Mungu anaweza kukupa laana, pia wazazi wanaweza kukupa laana. Alikuwa amefanya kosa kubwa sana, akamtukana baba yake. Ni kweli baba yake alikuwa hana ada ya kumpeleka shule. Akamwambia, baba wewe nini wewe? Umeshindwa kunipeleka shule mimi? Baba gani? Huna hata baba, mimi siwezi kuwa baba kama wewe. Baba akamwambia, kama nitakuwa nimekufa au nimeishi, kama utakuja kufanikiwa kwenye maisha yako, mimi nitakuja kuona. Ikata imetoka hiyo. Jamaa ikawa ni ugonjwa baada ya ugonjwa, matatizo baada ya matatizo. Sasa leo ni nini? Kumbe amepigwa laana. Lakini pia kuna mtu ambaye nilikwambia hata wiki iliyopita ambaye alikutana na mwanaume, na huyo mwanaume baada ya kumuoa kabla ya kufa akamwambia kwamba wewe kama utakuja kuolewa utakuja kuwa na ndoa ambayo inakaa vizuri, utakuwa na matatizo juu ya matatizo. Lakini kuna mwingine ambaye alichoropoa mume wa mtu, alichukua mke wa mtu, alichukua mume wa mtu na akatamba sana mjini, na yule mama akalia mbele za Bwana, na yule mtu haikupita muda sio mrefu akaanza kuharibikiwa. Magonjwa sio magonjwa, tabu sio tabu, ugomvi sio ugomvi, maisha mchanganyo. Na hiyo laana ni mpaka utakapotambua ndio inaweza kutoka. Inaitwa laana. Lakini asubuhi ya leo naomba nikupe tumaini moja la msingi, kama ukiamua na kusema nitakubali Bwana. Naomba tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13 na 14 anasemaje? Sikiza kwa makini. Natamani neno hili liingie ndani ya moyo wako uweze kulielewa. Wagalatia 3:13 na 14 anasemaje? Anasema Kristo alitukomboa na laana ya torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa tunaona kwamba Yesu Kristo asubuhi ya leo alikuja kwa ajili ya kuondoa laana. Kama umekuja mahali hapa asubuhi ya leo, tambua kwamba laana yoyote ambayo inafanya kazi, umefanya kazi katika maisha yako, leo inafika mwisho katika jina la Yesu. Kama kuna mateso umeyapata, lakini nakuhitaji uweze kwenda kulia mbele za Bwana. Huwezi kupata kutoka hivi hivi. Kama kuna jambo limekuwa ni gumu kwako, hebu lia mbele za Bwana. Naomba ufike hatua ya kumlilia Mungu, imetosha Bwana, na Mungu atasikia moyo wako. Lakini kama utakaa utaangalia angalia tu, unasema mchungaji anaimba imba hapo mbele, naomba nikwambie utatoka kwenye mlango huu utaingia na utatoka hivi vile ulivyotoka. Lakini kama utaamua asubuhi ya leo, I said nimesikia mahubiri haya. Sasa mimi laana mbona inanitesa? Jiangalie moyoni mwako. Wewe ndio unajua laana gani inasumbua maisha yako. Mimi sijui. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kila siku na hujui vinatokea wapi. Naomba nikwambie, hiyo ni roho ya laana. Na ni wewe mwenyewe unaweza kumlilia Yesu Kristo ambaye alifanyika laana kwa ajili yetu, na leo asubuhi akaiondoa. Na ukiondoka hapa, naomba nikwambie, unapokuwa katika mlima huu, naomba nikwambie, ndani ya miezi 6 kama utaamua kutembea na Mungu, Mungu atarejesha chochote kilichopotea. Kwa sababu yuko Mungu ambaye ni Mungu wa marejesho. Lakini nakupasa uende kwa uaminifu. Uaminifu maana yake kwamba kumwishia Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa ufahamu wako wote. Kusema no to dunia, kusema hapana kwa dunia, ninatembea na Yesu Kristo sasa. Kama ufike hatua hiyo haitakusaidia. Asubuhi natamani moyo wako umwage mbele za Bwana. Tena katika maombi matano ya msingi ya kuvunja laana. Lakini natamani moyo wako usiuachie. Uambie moyo wangu hapana, mimi namkamata. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Alipomwona malaika akasema sikuachi mpaka umefanya nini? Umenibariki. Asubuhi ya leo, hebu mwambie Yesu Kristo, nimechoka na laana hii. Nimechoka na mateso haya. Naomba asubuhi ya leo Bwana, sikuachi mpaka umenibariki katika jina la Yesu. Tuinuke. Twende tukamwabudu Bwana. Naomba wimbo kuabudu tafadhali. Twende tukamwabudu Bwana pamoja. Kerobosa. Mekierondorobose. Mjiachie mbele za Bwana. Kama una dhambi tubu, mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe dhambi zangu, nisamehe uovu wangu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unirehemu, naomba Bwana unisamehe katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako. Mwambie Bwana, mwambie naomba Baba unisamehe katika jina la Yesu.
Unifanye kama
Naomba wimbo wa kuabudu, wimbo wa kuabudu tafadhali. Naomba wimbo wa kuabudu, wimbo wa kuabudu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba naomba unitakase.
ninakuja kwako.
Naomba unirehemu Bwana. Naomba rehema Bwana. Naomba unitakase. Naomba uondoe uovu wote ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu.
Wimbo mfupi, sing. Wastahili wewe.
Hebu ongea na Mungu wako, usikae kimya tafadhali na kuomba. Ukikaa kimya unajitakia mwenyewe, unataka utaondoka kama ulipokuja.
Come on, Dar es Salaam, let's sing it again.
Lakini tumetoka mjini kuja kote kubali kwa ajili ya kumtafuta uso wa Bwana. Mwambie Baba nisamehe. Nimekuudhi wewe. Nimekukasirisha Bwana. Naomba unisamehe katika jina la Yesu. Mwambie Baba naomba unisamehe. Naomba unirehemu Bwana. Nimeliudhi jina lako. Naomba unitakase nafsi yangu. Hebu mwambie na Mungu wako, mwambie Mungu wako. Mwombe Baba akupe utakaso, mwombe Baba akupe uzima katika jina la Yesu. Rikabarindi robose.
Mwambie wastahili wewe peke yako
Kerindo robo shemekerema. Rikabarindi rebo shabakarindi reba. Rekabarindi robo shebekerema. Rikabariandi robo shebekerema. Rikobariandi robo shebekerema. Rikabariando robo shebekeremo. Ekiarundo robo sebekerema. Rikabariando robo shebekerema. Ekianto robo semekerema.
kupokea utukufu.
Ekorobo jemekerema siondo robo. Ekarobo shianta robo sebe.
Mwambie na moyo wako wote,
Ekiarundo robo semekerebo. Makariando robo shebekerema. Kirobo shebekema.
Katika jina la Yesu. Baba, naomba utakaso. Baba, naomba utakaso. Baba, naomba utakaso. Baba, naomba utakaso. Baba, naomba utakaso katika jina la Yesu. E Bwana, safisha moyo wangu. E Bwana, safisha nafsi yangu. E Bwana, safisha roho yangu katika jina la Yesu. Baba, nitakase, nipe kibali mbele zako. E Bwana, naomba rehema, naomba rehema Mungu wangu. Sina mwingine wa kumkimbilia, sina mwingine wa kumlilia isipokuwa ni wewe Bwana. Baba, nihurumie, nimekutenda dhambi. Oria bosende rebashintorobosa ekaraboshemekerema ekerebasiondorobosa. Upokea. Naomba unisikilize tafadhali. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Naomba ili ombi naenda kuomba sasa hivi la msingi sana. Usifanye mchezo. Kama inabidi kulia, kujigaragaza, lia mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, ndio njia pekee ya kupona. Hakuna namna. Sikudanganye mtu. Sikudanganye, usije kwenda kwenye utapeli. Mungu anataka kuone wewe binafsi, nafsi yako unamlilia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, matamko yoyote ambayo yamewekwa juu yangu na mtu ambaye namjua na mtu ambaye simjui, e Bwana, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Hebu ingia ndani, samilie Bwana. Unajua matamko gani umeambiwa? Inawezekana umeambiwa na wazazi wako, inawezekana umeambiwa na mtu. Mwambie Baba, naomba unirehemu. Mlilie Mungu. Hebu lia mbele za Bwana, mwambie Baba, naomba matamko yote. Mungu atakukumbusha unapokuwa unaongea sasa. Inawezekana wazazi wako uliwaambia kitu fulani wakatamka mambo fulani mabaya juu yako. Inawezekana ulikuwa na mpenzi, ulikuwa na mchumba, ulikuwa na mume au mke, amekutamka mambo mabaya juu yako. Naomba nikwambie ni laana. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Vunja matamko katika jina la Yesu. Vunja matamko, mlilie Bwana, mtafute Bwana katika jina la Yesu. Mtafute Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Baba, ninaomba matamko yoyote ambayo yamefanyika juu yangu, e Bwana, akapate kushindwa katika jina la Yesu. Usikae kimya tafadhali, ongea mbele za Bwana. Mwambie Baba na matamko, jua, tamka, kumbuka, unaweza kuyakumbuka. Mwambie Baba, kuna mtu aliniambia hiki, ninafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Maana Yesu alifanyika laana kwa ajili yangu. Maana Yesu alifanyika laana kwa ajili yangu. Baba, kwa jina la Yesu. Usikae kimya tafadhali, naomba ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Usiruhusu shetani akakukalisha kimya, usiruhusu shetani akunyamazisha. Kataa, ongea na Mungu wako moja kwa moja, mwambie Baba, naomba msamaha. Baba, naomba kufuta matamko katika jina la Yesu. Ekarobo sebekerema rekebariando robo shebekerema rekebariando romo shabakariando robo se ekiarondo robo semekerema rekabariando robo shebekerema siondo robo keriando robo shemekerema rekabariando robo shemekereba rekabariando robo semekereba rekabariando robo shebekereba rekabariando robo shebekerema rekabariando robo shebekeremosa ekarobo shemekereba rekabariando robo shemekerema rekamariando robo shemekerema rekabariando robo shemekerema rekabarianjerebasiondo robo se Rekobariando robo shemekereba, rekabariando romo shabakariando robosa, rekabariando robo shemekereba, rekabariando robo shemekereba, ekia robo samakareba, rekamashiemererobosa, ikarobo siamakariando robose, ekia robo samakariando robo, rekabariando robo semekeba, rokoboriando robo shebekere masiondo robo, rekemariando robo sekeba, rekabariando robo siababa reba, rekabariando robo shebeke reba, rekabariando robo shebeke reba, ekeremasiondo robo sebeke reba, rekabariando robo shebeke remasiondo robo, ekia robo sabakabariando reba, rekabariando robo sebeke mashiondo robo sa, ekia robo samakariando robo shebeke rema, rekabariando robo shebeke rema, rekabariando robo shemekereba. Baba, kwa jina la Yesu, matamko yoyote ya laana juu ya watu wako ninayafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema. Baba, naomba neema katika jina la Yesu. Hebu nenda na mimi katika ombi hili, sikiliza kwa makini. Naomba unisikilize tafadhali. Jambo la pili, hebu mwambie Baba nihurumie. Inawezekana ulikuwa umeniita, Mungu alikuwa ameongea na wewe, umeokoka na ukaamua kufanya mambo ambayo hupaswi kufanya, ukatenda dhambi au unaishi katika maisha ya dhambi. Hiyo ni laana. Mwambie Baba, ninatubu asubuhi ya leo, ninakuja mbele zako tena kwa rehema nyingi, naomba unikubali, naomba uondoe laana hii ndani yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, ninakushukuru kwa kibali kwamba bado ninaishi, kwamba bado nina uhai, nalibariki jina lako. Ee Bwana, nimeenda katika njia mbovu, nimeriasi jina lako, nimekutenda dhambi, naomba msamaha. Baba, ondoa laana hii ndani yangu katika jina la Yesu. Hebu lia mbele za Mungu wako, mwambie baba yako akuondolee laana, aondoe nayo yote ya laana ambayo imeingia ndani yako. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, nisamehe kwa dhambi hii. Inawezekana kuna dhambi ambayo umeitenda unaijua na inakuhukumu. Mwambie Baba, nihurumie katika jina la Yesu. Ikarobo semekereba rekebariando robo shemekereba rekabariando robo shemekerema mekia robo sabakariando robo shem ekia robo samakariando robo seme rekabariando robo shiaborende rema rekebakanti robo sebekereba. Baba, naomba uachilie utakaso katika kusanyiko hili kwa jina la Yesu. Baba, naomba uachilie utakaso katika kusanyiko hili kwa jina la Yesu. Baba, naomba roho ya utakaso, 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 naomba roho ya utakaso katika jina la Yesu. Bwana, naomba utakase roho yangu, naomba utakase mwili wangu, naomba utakase nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba roho ya utakaso ishuke kwenye maisha yangu, nisafishe kama hisopo Bwana, nisafishe kama hisopo Bwana, nisafishe kama hisopo Bwana, nitakase Bwana, nirehemu Mungu wangu, unihurumie Mtakatifu. Naomba rehema Bwana, naomba unihurumie mimi na watoto wangu, nihurumie mimi na familia yangu, nihurumie mimi na maisha yangu. Nimekutenda dhambi Bwana, ninaomba rehema Baba. E Bwana, ondoa uovu huu ndani yangu. Nimechoka na mateso haya, naomba uponyaji. Nimechoka na tabu hizi Bwana, ninaomba rehema. Ondoa laana Baba kwenye maisha yangu, ondoa laana Baba kwenye uhai wangu, ondoa laana Baba kwenye uso wangu katika jina la Yesu. Ekia robo semeke rekabariando robo siakorobo rekabariando robo sebekerema rekamariando robo shebekerema rikabariando robo shebekeremosa rikabariando robo shemekereba rekebariando robo sebekerema. Baba, naomba kuanzia sasa nibariki tena Bwana.
Bariki maisha yangu Bwana, bariki uhai wangu Baba, nibariki kwa upya Bwana. Naomba ubariki tena maisha yangu Mungu wa mbingu na nchi. Baba naomba rehema, Baba naomba rehema, Baba naomba rehema. Nisitoke madhabahu hii mtupu mtupu, nisitoke madhabahu hii kama nilivyokuja. Baba naomba, Baba naomba baraka itangazwe juu yangu. Baba naomba baraka itangazwe juu yangu katika jina la Yesu. Baba naomba rehema.
Ninakutia moyo maana
Baba naomba utakase roho yangu.
yote yana
Baba naomba utakase nafsi yangu.
katika
Baba naomba rehema. Baba naomba utakaso kwa jina la Yesu. Baba naomba rehema kwa jina la Yesu.
upate kuishi, maana yote yanawezekana sasa, hakuna jambo lililo gumu kwako. Haleluya! Roho Mtakatifu pita
Baba ondoa laana hii.
kati ya maisha ya watoto wako wanakuhitaji,
Baba ondoa laana hii. Roho Mtakatifu anaongea na wewe sasa hivi. Na unaona kitu gani kinakuletea laana?
miujiza yao
Naona kuna roho inatembea kutambulisha laana gani inatembea kwako. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Yuko Mungu anayesamehe. Yesu Kristo alifanyika laana kwako. Yesu Kristo alifanyika laana ili kwamba uweze kuwa na uzima. Yesu Kristo alifanyika laana ili kwamba uweze kupona. Mwambie Baba naomba rehema.
ikawagushe kama wana wa Haleluya!
Baba naomba rehema. Baba naomba rehema. Baba naomba rehema katika jina la Yesu.
Ponya mpe mama yule anayehitaji mtoto sasa katika tumbo lake,
Recovery and robosh.
katika damu ya Yesu, kwenye biashara zao wakaone neema yako.
Naomba ushike tumbo lako tafadhali.
Haleluya!
Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya laana ambayo imeachiliwa kwenye tumbo langu na kuniletea mateso kwenye maisha yangu, ewe laana, sikia sauti ya Bwana na kuamuru kwa jina la Yesu, aya kufa, toka kwenye tumbo langu katika jina la Yesu. Hali yoyote ya utasa, hali yoyote ya utasa ambayo imekamata tumbo langu, ewe utasa, ewe utasa, ewe utasa, sikia sauti ya Bwana. Aya, ng'oka, ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba pandikizi lolote la adui katika tumbo langu, katika uzazi wangu, ewe roho, ewe pandikizi, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Achia tumbo langu, achia mwili wangu. Baba, neno lako nasema, Baba, neno lako nasema, Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu. Aina yoyote ya maumivu ambayo nayapata tumboni mara kwa mara, ewe maumivu, ewe maumivu, sikia sauti ya Bwana. Haya, ungua kwa moto, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia tumbo langu katika jina la Yesu. Sema moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, tembea katika tumbo langu sasa, unguza mapandikizo yote ya adui, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea katika tumbo langu sasa, tembea katika uzazi wangu sasa, katika jina la Yesu. Aina yoyote ya mapandikizi ya manyoka, ya mapandikizi ya nge katika tumbo langu, aya, ng'oka kwa jina la Yesu. Hebu ng'oa, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naomba utulie. Hebu imba pamoja na wimbo huu. Ipo Bwana yanawezekana. Hebu imba pamoja na wimbo huu. Mwambie Baba nashukuru. Oria pasete. Ipo Yawezekana. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, nimeamini neno lako kwamba wewe unaweza kuniponya, wewe unaweza kuniokoa, wewe unaweza kuniondolea laana. Ninaomba sasa katika jina la Yesu, laana yoyote katika maisha yangu futika, futika kwa jina la Yesu. Naomba maji yale. Endelea kumwabudu Bwana. Naomba maji yale. Keriendo robosa. Nikorobo shemekerema. Rekabariando roboseme. Rekebariando robo shemekereba. Weka hapo chini. Endelea kumwabudu Bwana, jiachie mbele za Bwana. Kuna jambo Mungu ananielekeza nifanye. Baba, ninatamka maji yako katika
Yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Baba, ulipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Baba, naomba
Alipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
tofauti katika jina la Yesu.
Alipo Yanawezekana. Yote
Rekebariando robo sheme orianda rabo seme kereba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inawezekana unapita mahali pagumu kwa wakati huu sasa.
Baba, asante maana wewe ni mwema, asante maana wewe ni mwaminifu, asante maana unaweza.
Inawezekana ni katika mahusiano yako ya ndoa, katika kazi, jamii yako.
Sema pamoja nami asubuhi ya leo, shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, katika kichwa hiki nilichoshika ndiko ulikoumba utukufu.
Usiogope kwa kuwa Yesu.
Baba, unasema utukufu wa kanisa ni Kristo ambaye ndio kichwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, laana yoyote ambayo imeachiliwa katika kichwa changu, ewe laana, futika, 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 futika kwa jina la Yesu. Baba, naomba laana yoyote ambayo imeachiliwa katika kichwa changu na kunifanya niwe na mawazo na kunipa msongo na kunipa mateso, ewe laana, ewe laana, haya toka, toka, achia kichwa changu, achia kichwa changu, toka kwa jina la Yesu. Naomba wimbo kuabudu tena. Keriandorobose mekerabo jina raboseme keriandorobose bekerema ikorobo jianda raboseme mekereba shindorobosa. Hebu mwabudu Bwana, jiachie mbele za Bwana. Naomba nikwambie, katika ulimwengu wa roho naona Mungu akiachia watu. Naona malaika wa Bwana akikuachia katika shida unayopitia katika jina la Yesu. Aina yote ya laana ndani yako, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha yako kwa jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yako kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kuanzia jioni leo.
Funguka kuanzia mchana wa leo, funguka kuanzia asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Keriandorobose mekerebosha rikabariandoroboshe mekerema rikabariandoroboshe mekereba rekabariandoroboshe mekerema rikabariandorobose mekereba. Naomba wimbo wa kuabudu mzuri ambao unatupeleka ndani kwa Bwana. Wimbo mzuri unapeleka ndani kwa Bwana. Nataka wimbo wa kuabudu mzuri unapeleka mbele za Bwana katika jina la Yesu. Kariandorobose rikabariandoroboshe mekereba rikabariandorobose mekerema shindo robosa rikamariandoroboshe mekerema rikabaria sundo robo shemekerema siondo robosa rikabariando robo shende reba sindo robosha rikabariando robo sende rema shindo romosa rikabariando robo shemekerema sionto robosa rikabariando robo shebekerema rekabariando robo shende rema sionto robo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa mwambie mwenzako tuko kwenye ibada kamili. Ibada kamili. Hii ni ibada kamili.
Oriando robose. Naomba unisikilize.
Mwambie hii ni ibada kamili.
Naomba nimalizie wakati tunafanya tendo moja ambalo litusaidia kwenda pamoja. Naomba nisome neno ambalo natoka kitabu cha Luka sura 4 mstari 40 mpaka 41.
Ibada kamili.
Naomba usikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Luka sura 4 mstari 40 mpaka, sikiliza kwa makini. Anasema, na jua lilipokuwa likichwa, wote walikuwa na wagonjwa na wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake na kila mmoja akawaponya. Asubuhi ya leo Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuweka mkono kwako na kukuponya. Anasema pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache na kunena, kwa sababu walimjua kuwa ni ndiye Kristo. Kwa kuna mambo mawili yanatokea hapa. Ngoja nikwambie, sio maradhi yote maana ni mapepo. Sio maradhi yote unaumwa ni mapepo, mengine ni laana. Lakini pia kuna mapepo ambayo yanaweza kuleta maradhi. Kwa mfano, mtu ambaye anachanganyikiwa mara kwa mara, maana kuna pepo limeingia la kuchanganyikiwa ili asifikirie vizuri. Na hilo pepo likiingia linataka kumaliza kila kitu katika maisha yako. Kwa kuna roho ambayo inaleta matatizo na mateso kwenye maisha yako kwa ajili ya kutaka kushindwa kutimiza kusudi la Mungu. Asubuhi ya leo Yesu Kristo yuko hapa. Na nimeelekezwa kwamba nitumie maji. Naomba utachukua maji, kila mmoja achukue maji yake moja hapo. Na unapochukua maji, Mungu ataenda kuongea. Naomba pita mbele, chukua maji mwenyewe. Chukua maji mwenyewe. Naomba pita mara moja upesi kwa sababu ya muda umekwenda. Chukua maji hayo, nitakuelekeza cha kufanya. Kila mtu achukue maji, kila mtu achukue, kila mtu achukue, usimchukulie mtu. Tafadhali naomba kila mtu achukue maji. Chukua maji madhabahuni. Karienda rabos. Naomba wimbo kuabudu tafadhali. Kuna wimbo ambao naupenda kila mara nikikwambia kwamba nataka ule wimbo nautaka kila siku. Naomba ule wimbo, naomba ule wimbo, naomba ule wimbo tafadhali. Katika jina la Yesu. Karinda rabose. Meke robosha. Reka bariando robosa. Mekiantorobose. Reka bariando roboshe. Reko bariando robosama. Meke reba shindo robosa. Reka bariando roboshe meke rema.
Pendavyo.
Makarenda rabose bekerema.
Baba Mtakatifu, nimesogea mbele za uso wako Ebeneza, unifanye kama vile upendavyo.
Makarenda roboshe rema sende rema sende rema. Makarenda raboshe rema sende reba. Ekaraboshe reba. Rekabariando robose. Makarenda rabose bekerema.
Oh, e Bwana Mungu, nimekuja mbele ya kiti chako cha rehema.
Rekabari sande raboshe. Naomba ushike yale maji. Naomba ushike yale maji.
Haleluya. Katika ibada hii unifanye kama upendavyo Bwana.
Naomba ushike yale maji. Mwambie Baba. Sema Baba, nimesoma habari zako. Nimesoma neno lako. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 41. Bwana Yesu, uliponya wagonjwa, uliondoa mapepo. Najua asubuhi ya leo upo katika ibada hii kuponya magonjwa, kuondoa mapepo. Baba, najua magonjwa nilionayo ni kwa sababu ya laana, ni kwa sababu ya mapepo. Asubuhi ya leo nahitaji uponyaji. Ninaomba Bwana, kama magonjwa haya yamesababishwa na chochote ambacho nimekileta mwenyewe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana, ondoa dhambi yangu mbele yako, isafishe. Damu ya Yesu Nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, safisha kila dhambi yangu. Damu ya Yesu, pigana vita kwa ajili yangu. Naita damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu, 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 nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, pigana vita kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inanena mema. Hebu imba pamoja nami. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Ah, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Take over please. Karibu please.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye nguvu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye ukombozi, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye mamlaka yote, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Kweli inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema.
Amen.
Inanena mema.
Amen. Naomba ushike maji yako. Sema, Baba, haya maji yametengenezwa mikono na damu. Kwa neema iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ninaomba kila tone la maji haya lipokee moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufuta laana, kwa ajili ya kufuta kukosa kibali, kupata kibali. Naomba Mungu neema ili roho ya kupata kibali ikaingie ndani yangu. Baba, naomba kila tone la maji haya lipokee moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusaga mashetani, kwa ajili ya kusaga majini katika jina la Yesu. Baba, ninaomba haya maji sasa sio maji tena, bali nabadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo, nabadilisha kuwa dawa tiba, nabadilisha kuwa vitamini vya mwilini katika jina la Yesu. Baba, nachukua maji haya, ninainua mbele zako, naomba napoenda kuyatumia utukufu wako ukaonekane, neema yako ikaonekane.
Katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ishara ya maji haya, laana yoyote, mikosi yoyote, baraza zote, nuksi zozote zikapata kufutika maishani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo Baba, haya sio maji tena, Baba, haya sio maji tena, bali ni damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba wimbo wa damu ya Yesu na mama. Naomba uchukue maji, tafuta sehemu ndani ya kanisa, nawa uso wako, nisikilize.
Inanena mema,
Nawa uso wako, nawa uso wako, nawa uso wako, sema nafuta kila laana, nafuta kila mateso, nafuta kila aina ya dhambi, nafuta kila aina ya laana. Fanya kwa imani, usinawe kama mjinga mjinga, kuwa na akili katika jina la Yesu. Tafuta sehemu, kanisa ni kubwa hapa, wakati naenda kuimba wimbo huu, tafuta sehemu, osha uso wako, mwambie Baba, natakasa, naondoa kila aina ya laana, ninaondoa kila aina ya uchafu ndani yangu, naondoa kila aina ya mateso katika jina la Yesu. Usiache kusema, naomba utamke na useme haya ni maji, hiyo ni damu ya Yesu Kristo.
damu inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inashinda yote. Damu ya Yesu, oh, inashinda yote. Damu yenye nguvu, oh, inashinda yote. Damu ya Yesu, oh, inashinda yote. Damu yenye nguvu, oh, inashinda yote. Damu ya Yesu, oh, inashinda yote. Kweli inashinda yote. Inashinda yote. Oh, inashinda yote. Inashinda yote. Oh, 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 inashinda yote. Inashinda yote. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Yesu, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba utulie pale ulipo, niombe.
Yesu, hallelujah.
Baba, watu wako wametii kile ambacho ulinielekeza.
Hallelujah.
Ninaachilia neema sasa kwenye maisha yao. Naomba yeyote aliyekuja kwenye kusanyiko hili Bwana asiondoke na laana kutoka hapa. Ninaomba roho ya kibali sasa kwa maji ambayo ameosha kila mmoja ikapate kufanya kazi Bwana. Watu watakapoona Baba wakapate kuwakaribisha na kuwaita. Watakapenda kutafuta ajira wakapate, watakapenda kufanya biashara wakafanikiwe katika jina la Yesu. Ninaomba nchi ikawapokee Bwana, jua likapate kuwabariki, mwezi wa usiku ukapate kuangalia nuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaachilia mbingu kwa ajili yao wakapate kwenda kufanikiwa kuanzia leo. Ninaomba neema ya tofauti katembee kwenye maisha yao.
Kile kibali ambacho umetoa katika huduma hii Baba ikatembee pamoja nao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, naomba ikawe hivyo na shuhuda zikawe nyingi kwa ajili ya jina la Yesu Kristo mwanao, na utukufu wako apate kwenda kuonekana na watu wakajua kwamba yuko Mungu anayebadilisha, yuko Mungu anainua, yuko Mungu anayefanikisha, yuko Mungu anayebadilisha historia katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, onekana kwa ajili ya maisha ya watu wako. Baba, onekana kwa ajili ya maisha ya watu wako katika kundi lidogo Bwana, utukufu ukaonekane, watu wakaweze kujua Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen mara saba. Amen, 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 amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Naomba sasa, kama umekuja na sadaka, naomba uishike sadaka yako upate kuiombea. Usije ukaja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, hata kama shilingi 100, shilingi 200, 10,000, shilingi 100,000, milioni 1, chochote ambacho umeguswa moyo wako kwa ajili ya kuleta mbele za Bwana, kwa ajili ya kumtolea Mungu aliye hai. Chochote, usikubali kuingia nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Jifunze kuwa na chochote cha kuweza kumtolea Bwana. Mungu anabarikiwa na utoaji kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Hebu ishike ile sadaka yako sasa, itamkie jambo. Unataka nini wiki hii kupitia sadaka hiyo? Unataka nini wiki hii kupitia sadaka hiyo? Kwa nataka wiki hii Bwana jambo fulani litokee kwenye maisha yangu. Natoa sadaka hii, naomba neema. Baba, ni wiki nyingine ambayo inaanza, naomba mikono yangu isipungukiwe. Naomba kupitia sadaka hii Bwana jambo fulani likatokee. Ongea na Mungu wako. Mwambie Baba, naomba jambo likatokee kwenye maisha yangu kupitia sadaka hii katika jina la Yesu. Hebu inua juu sadaka yako sasa. Niombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kama huduma, kwa maana mkono wako na uso wako umekuwa pamoja nasi Bwana hata sana wakati huu. Umetutembelea katikati yetu Baba, umeponya magonjwa yetu, umeondoa laana, umeondoa mikosi na balaa. Umetupa neema na heri kwa ajili ya jina lako Baba. Tazama sasa watu wako wameinua mikono yao juu, wameshika sadaka kwa ajili ya kutolea wewe. Hawamtolee mwanadamu, anakutolea wewe Mungu wa mbingu na nchi. Ninaomba Baba ukaipokee sadaka hiyo sasa katika jina la Yesu Kristo hai. Naomba ikapate kibali Bwana mbele zako, ili watu wako wapate kuponywa, watu wako wapate kutakaswa, watu wako wapate kuinuliwa, watu wako wapate kubarikiwa. Ninaomba Baba ongezeko kupitia sadaka hii katika jina la Yesu. Si ongezeko la kukisia, bali ongezeko la uhalisia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nuru ya malaika na nguvu ya nguvu kutoka mbinguni. Ninaomba malaika wakashike mikono watu wako, wakaongoze kwenye heri, wakaongoze kwenye neema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Amen. Zawadi gani nitamtolea Bwana? Naomba ombi uende upesi sana tukienda kutoa sadaka tafadhali. Mtu
Sifiwe. Tukae. Basi kwa wakati huu nikaribishe wageni ambao wametutembelea kuja kusali pamoja na sisi siku ya leo. Kama upo mgeni mahali hapa, karibu ujitambulishe, lakini pia useme unatokea mahali gani. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana wageni.
waseme tu, waseme tu. Just them speak.
Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Alex Bernard, natokea Kisasa Viva. Nimekuja kujumuika nanyi.
Amen.
Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Basi naomba tusipoteze muda, unaweza kujitambulisha ukiwa huko huko tu kwenye kiti. Karibu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina. Shangilie Bwana kwa ajili ya Esther. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Veronica Mchango Chale, nimetokea nyumba 300 Kisasa. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeokoka.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kujumuika.
Amen.
Amina, amina. Shangilie Bwana kwa ajili ya mama. Karibu mama.
Amen.
Naitwa Loveness Mlai, mimi natokea Dodoma, lakini leo nimekuja kujumuika pamoja na ninyi.
Amen. Amen.
Asante mama, karibu sana. Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Naomba waketi basi. Amen. Amen. Hallelujah.
Amina, karibu sana.
Barikiwe sana. Amen.
Amina. Yesu asifiwe.
Basi tuwapokee wageni wetu kwa mazito matatu. Hatujajiandaa. 1, 2, 3. Amina. Karibuni sana, tujumuike pamoja nasi. Mungu awabariki. Basi nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya sehemu ya pili inayofuata.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tutakwenda kumaliza maombi ya mwisho ya ibada. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu tafadhali. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Tutaenda kufanya makili matano makubwa ya imani katika jina la Yesu, lakini nataka tuende tukaite uwepo wa Mungu. Nataka uwepo wa Mungu mahali hapa. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu wa kumleta mbele ya Bwana. Uwepo wa Mungu unakuja kwa kuabudu. Asikudanganye mtu. Usije ukafanya ibada ukaanza kuombaomba tu. Usije ukalogwa. Hata katika maombi yako binafsi, siku zote ita uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anakaa kwenye sifa. Mungu akae kwenye mahema au maturubai. Mungu akae katika ukuta au katika majumba, anakaa katika sifa. Kwa hiyo jitahidi unapoingia kwenye utukufu, moyo wako uachilie, vunjika moyo, usikubali kuwa na moyo mgumu unapokwenda kwenye sifa. Naomba wimbo wa kuabudu tafadhali. Hebu mwabudu Bwana kwa moyo wako wote. Iachie roho yako, mtafakari Mungu aliye hai. Hebu mwabudu Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Kerendo robose.
Utukufu na heshima
Inua mikono yako juu tena tumwabudu Bwana. Zote Gloria basende reba.
zote ni zako wewe, wastahili,
Gloria basende robosha. Hebu jiachie moyo wako mbele za Bwana.
wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Haleluya. Ekarabosebe. Ekarabochemekerema. Makarinde rabosebeka.
Wastahili, wastahili,
Astahili. Hebu mwimbie Mungu wako.
wastahili,
Stahili,
wewe Bwana
wastahili,
peke yako,
wastahili,
Yesu wastahili,
wastahili.
wewe Bwana
Korinda rabosebe.
wastahili,
Mekerondo robosaba. Mekaraboche mekerema.
wewe Bwana
Mekerebosa makarinda rabose. Orinda rabosaba.
Yesu,
Hebu mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie Yesu na kuinua. Oribasende remashondo robosa. Mekerebocha makarinde rebasio. Rikabariando roboshe. Ah, uinua.
wewe Bwana Yesu unaweza, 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 mfalme wa utukufu, wewe Bwana Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninapita katika moto wako asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, ninapita katika moto wako asubuhi ya leo. Jambo lolote katika mwili wangu, katika nafsi yangu, katika roho yangu ambalo ukulipanda, ng'oka kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu. Kuzimu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Wewe roho ya kuzimu, wewe pepo, wewe jini ambao umekamata maisha yangu, unangoja nini sasa? Haya, moto wa Mungu juu yako, angamia! Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu, na usirudi tena. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya laana, aina yoyote ya laana ambayo imemtesa baba yangu, ambayo imemtesa mama yangu, na sasa inataka kunitesa mimi, wewe laana, unangoja nini? Haya, toka! Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya kukataliwa katika maisha yangu, ewe roho ya kukataliwa, unangoja nini? Haya, nakuamuru sasa, toka, toka, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye uhai wangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri kwamba sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Sitakufa kijana, sitakufa sijatumika, nitakufa katika umri ulio mwema, na nitaendelea kutoa utomvu hata wakati wa uzee katika jina la Yesu. Baba umesema kwamba mtumishi wako Daudi alikuwa kijana na akawa mzee, lakini hajaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuombaomba barabarani. Hivyo Mungu wangu, ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba sitaachwa. Wewe Mungu utatembea nami, utanisaidia kwenye ushindi katika jina la Yesu. Na watoto wangu hawataomba mkate barabarani. Kuanzia leo Bwana unabadilisha maisha yangu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kuchanganyikiwa, roho yoyote ya kukata tamaa, roho yoyote ya kukosa maombi, roho ya kuishiwa nguvu ya maombi, roho ya kuishiwa hamu ya kumtumikia Mungu, ewe roho, wewe mapepo, wewe jini, wewe nyoka, wewe nge, unangoja nini hapa? Haya, nakuamuru, chukua virago vyako, ng'oka kwenye maisha yangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, toka kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu. Ungeona ulimwengu wa roho kinachotokea, ungemshukuru Mungu. Wastahili. Hebu mwabudu Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mwache yule mponyaji. Yesu anakutembelea sasa hivi. Naona kuna malaika wameachiliwa katikati yetu. Kuna watu wanaponywa na kupokea muujiza sasa hivi katika jina la Yesu. Ile nguvu iliyokuwa inatembea ndani ya Kristo Yesu inatembea mahali hapa katika jina la Yesu. Kerinda robosa mekereba jinomosa mekaraboriando robosa rikobariando robose bekema mekarabojia morenda rabosa makalinda rabosa makarindo robosa.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mashambulizi ambao adui amekusudia kuniletea juu ya maisha yangu baada ya maombi ya asubuhi ya leo, ewe mashambulizi, ewe mashambulizi kutoka kuzimu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, moto wa Yehova ukaribu kambi yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mikakati yoyote ya shetani kinyume changu katika mwezi huu, kinyume changu katika wiki hii, ewe mikakati, sambaratika, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapotoka kwenye ibada hii, mashambulizi yoyote juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, ewe mashambulizi, jishambulie mwenyewe, jishambulie mwenyewe, angamia kwa jina la Yesu. Huna nafasi juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukuta wa moto ukanizingile mimi, ukaizingile familia yangu saa hii kwa jina la Yesu. Kila mshale utembea mchana usipate kugusa kambi yangu, kila uwele utembelea usiku usipate kugusa maisha yangu. Baba, ninaomba kusiwe na ugonjwa kati yangu, kusiwe na ugonjwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, bali nikaishi maisha ya amani, nikakutumikie kwa kicho na kukujua wewe Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante, maana wewe ni mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki Mungu wa kuabudiwa, unabaki kuwa Mungu wa kuogopwa, unabaki kuwa Mungu wa kutisha, usiyefananishwa na yoyote, katika jina la Yesu. Amen. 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 Katika jina la Yesu. Nisikilize. Unajua huduma hii hatuamini kwenye maji, hatuamini katika mafuta, hatuamini katika udongo, tunamwamini katika Kristo Yesu. Naomba unielewe vizuri. Nasema hivi, huduma hii hatuamini katika mafuta, maji, wala sijui udongo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mungu anavitumia vile kama ishara. Kwa sije ukafika tu, mbona sijapewa maji? Ni uongozi wa Roho Mtakatifu katika madhabahu. Sijui kama unanielewa. Kwa siwezi kuambia wiki ijayo utakuja na maji. Siwezi kuambia, nitakwambia kwenye madhabahu hapa kama nitaambiwa hivyo. Kama sijaambiwa sikwambii. Kwa sio kama tunaamini kwenye maji. Naomba usichanganye mambo. Hatujengi misingi yetu katika maji, mafuta, sijui na nini. Na usije ukathubutu kufanya hivyo. Mwamini Kristo Yesu. Sasa nataka nikwambie kitu, unaporudi nyumbani leo, nenda akachukua udongo nyumbani kwako, kwa nyumba yako. Ushike. Sawa? Alafu uishike hivi. Mwambie udongo usinipige. Udongo ninakukomboa. Na ukomboa udongo wa nchi yangu, na ukomboa udongo wa nyumba yangu. Udongo ukaniletee matokeo katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, sisi tuliumbwa kwa udongo na tutarudi. Sijui kama unanielewa. Tuliumbwa kwa nini? Tutarudi. Huu mwili hauendi mbinguni. Huu damu yaendi mbinguni. Tutaenda kuvaa miili mipya kule, ndio Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo usiseme mtu anapokufa anaenda kumuona kule mbinguni, utamuona hivi. Utamuona katika roho. Hii miili haiondoki, hii miili inabaki. Kwa hiyo udongo, kwa sababu una maana, ina maana katika udongo ambao tumejengea hata hapa umezika watu wengi tu. Sio kama ni wa kwanza hapa. Hapa ni maiti za watu mbalimbali. Kwa sababu mtu yote anazikwa anabadilika kuwa udongo. Kwa hiyo unapotamkia udongo, ambia tu udongo, chukua tu udongo nyumbani kwako kidogo, udongo katika jina la Yesu. Usinipige. Udongo ukawa ni baraka kwa ajili ya maisha yangu. Udongo ukawa ni mpenyo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na utakapotii, ardhi utakayoikanyaga itakuwa na baraka kwako. Mahali popote utakapogusa patakuwa na baraka kwako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usianze kuamini udongo. Sio mjinga. Sifundishi udongo hapa. Naeleweka vizuri? Sikufundishi juu ya udongo, na kufundisha kuna maelekezo ambayo unapata. Nikiwa nahubiri hapa katika madhabahu, Roho Mtakatifu ananiambia waambie watu wangu wafanye hivi. Inawezekana kuna mtu anatakiwa kupona asubuhi ya leo. Kwa usije ukachukua imani ya udongo, imani ya mafuta, huo ni upumbavu, usije ukarogwa. Ila kama imetoka kwa Roho Mtakatifu ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kama imetoka kwa Roho Mtakatifu ni jambo jema. Kwa utakaporudi nyumbani, nenda kachukua udongo nyumbani kwako. Mwambie udongo usinipige. Kwa jina la Yesu ukawe ni baraka kwangu. Napokanyaga udongo ukawe na heri. Ewe nchi, Ewe nchi ukanitetee, ewe nchi, ewe nchi ukasababisha nifanikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hilo unalifanya hata kama unakwenda kufungua biashara, unafungua biashara mpya, utamkie udongo mahali pale. Unaenda kupata kazi sehemu fulani, utamkie udongo mahali pale. Unaenda kufanya safari sehemu fulani, hata kule kijijini kwenu unaenda kufanya, utamkie udongo mahali pale. Udongo na kitu cha tofauti katika utukufu wa Mungu. Kwa sikwambii ukija uje na udongo, usije ukaniletea hiyo biashara, sitaki. Nimekupa maelekezo, kafanya hivyo. Omba kwa ajili ya udongo, Mungu apate kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja nyumbani mwako leo. Neno lako nasema hii ni siku maalum ya kiagano kwa ajili ya kuvunja laana. Baba, nimetamka mengi. Najua sio kwa sababu ya maneno yangu, sio kwa sababu ya kukupiga kelele kwangu, ila kwa neema yako. Ninaomba napoondoka katika ibada ya leo, e Bwana, mimi nisiwe laana, bali nikawe baraka. Baba, ninaomba kama kuna laana yoyote ambayo nimejitamkia mwenyewe, nikisema mimi ndakufa, nikisema mimi mjinga, nikisema mimi sina akili, Baba, ninaifuta laana hiyo katika jina la Yesu. Naomba Mungu wangu, kuanzia leo zile baraka za Abraham ambazo neno lako limesema kwamba Kristo alifanyika laana ili sisi tukapate kurithi baraka za Abraham. Ninaomba Baba, kama Abraham alivyokuwa tajiri, nami nikawe tajiri kwa jina la Yesu. Kama Abraham alivyopata kibali, nami nikapate kibali kwa jina la Yesu. Kama Abraham alivyopata uzao, nami nikapate uzao kwa jina la Yesu. Kama Abraham alivyokuwa na heri, nami nikapate heri katika jina la Yesu. Kama Abraham alivyofanikiwa, nami nikafanikiwe kwa jina la Yesu. Kama Abraham alivyokuwa ameweza kufanya mambo makubwa, nami nikafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ile neema iliyofanya kazi ndani ya Abraham ishuke juu yangu sasa, ishuke juu yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ile neema iliyoshuka ndani ya Abraham ishuke ndani yangu sasa. Mimi ni mtoto wa Abraham, nimebarikiwa, ninakataa laana, ninapokea baraka, ninakataa kushindwa, ninapokea kushinda, ninakataa tabu, ninapokea raha katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umetenda kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitakuwa na uzito tena, sitakuwa na dhambi tena, sitakuwa na mawazo tena. Na uachia moyo wangu, roho na nafsi yangu katika mikono yako. Ndani ya mikono yako niko salama Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu nasimama kama kuhani katika madhabahu hii. Ninatamka watu wako wamebarikiwa. Yoyote atakayewalaani amelaaniwa kwa jina la Yesu. Na watu hao walaaniki Bwana, kwa maana hauwezi kumlaani mtu ambaye Bwana amembariki. Hivyo natamka Baba, watu hawa wamebarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba nchi wanaoishi Bwana ikapate kuwapa kibali. Ninaomba ardhi wanaokwenda kuomba Baba kwa ajili yake ikapate kuwapa kibali. Ninaomba hewa ikapate kuwapa kibali. Ninaomba jua likapate kuwapa kibali. Ninaomba mwezi ukapate kuwapa kibali. Ninaomba watu wanaokutana nao katika kila wanakokwenda ikapate kibali mbele zao katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba ile neema ya Abraham kwamba atakayemlani amelaniwa na atakayembariki amebarikiwa. Naomba watu wako kila atakayewabariki Bwana akapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Naomba kuanzia leo watu wako katembee katika nuru ya tofauti, wakaanza kupata njozi zilizokuwa na maana kwa utukufu wa jina lako, na wakapate heri Bwana katika uso wa nchi katika jina la Yesu Kristo aliye. Tunaingia katika patano kama kusanyiko kwamba sisi tunamtumikia Mungu Jehova na tunakataa kila aina masumbufu ya kuzimu, kila aina mateso ya adui. Shindwa kwa jina la Yesu. Baba, tunakemea mishale, tunakemea nyoka, tunakemea nge. Achia maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, ile neema uliyofanya katika maisha yangu kama huduma, ambao Bwana magonjwa hajawahi kuwa katika maisha yangu, ambao Bwana uhitaji na mambo ya kuishiwa hajawahi kuwa katika maisha yangu, ninaachilia kwa ajili ya watu wako wakawa wamebarikiwa Bwana, watakapotembea na wewe kwa uaminifu, wakatoa mafungu yao ya kumi kwa uaminifu. Ninaomba asiwepo ambaye anakuwa maskini katika kusanyiko hili, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen, katika jina la Yesu, amen. Sema neema Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mwambie jirani yako umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu mshike mkono jirani yako. Hebu mshike mkono jirani yako. Muombe, muombe, muombe. Mtamkie jambo. Muombe, mshike mkono jirani yako, mshike mkono wake. Alafu mtamkie jambo, muombe katika jina la Yesu. Mshike mkono, mshike mkono wake. Mshike mkono wake, usimwachie. Mshike mkono wake. Kama mmekuwa wawili, mshike, muongeze mtu wa tatu mwingine. Muombe. Muombe. Mshike kwenye kipaji yake ya uso, mwambie ninakubariki kwa jina la Yesu. Mwambie ninakubariki kwa jina la Yesu. Wewe ni uzao mteule. Wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Kila utakachokifanya kuanzia sasa kimefanikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Unapotoka sasa, chukua hatua ya imani. Kama ulikuwa huna biashara yote, katafute biashara. Kama ulikuwa na kazi ya kufanya, nenda kafanye kazi. Kama ulikuwa umeshindwa kuingia ofisini, nenda kafanye kazi ofisini. Kama ulikuwa unatafuta kazi, nenda katafute kapate ajira. Naomba nikwambie, Mungu ameachia neema sasa kwa ajili ya maisha yako. Na uanze kuchukua hatua. Ngoja nikwambie, imani sio maana kukaa tena nyumbani. Anza kutembea. Mkabule sio mwenda bure sio mwenda bure sio.
Mkaburi. Mkaburi.
Yeah. Kwa nenda kafanya kitu fulani na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu.